Jambo popote ulipo katika taarifa zetu za awamu ya saa 1, ukisomewa na mwanahabari wenyu Amisi Titus. Hivi majuzi kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema kwamba katu hawezi muunga kiongozi wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga mkono kwa mara ya tatu. Haya ndiyo aliyoyasema.
I can tell you the guys I negotiate with very seriously are those ones. Yeah. If they convince me, fine. If I convince them, fine. Because these are brothers. We know each other. Yeah.
But not the other person.
Well, I don't know. I said our brother Raila is willing to join us. I mean, he's free to join us. That I can tell you for a fact. And in fact, I would love that to be the situation, that he joins us. Okay? However, I cannot see, and I made it clear, I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. I think it goes beyond the doctrine of good faith, justice, fairness, yeah. And I can tell you this man you're talking to is very strong. There are people who think, oh, he's a weakling. This guy is very strong. So strong that they are afraid because they know.
Thank you very much.
Okay.
Kwa kweli siasa ni karata. Hivi majuzi kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka amejitokeza na kuambia wananchi kuwa atamuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga. Na haya ndiyo aliyoyasema.
Raila atasema Kalonzo tosha. Hey. Kwa sababu mimi nilisema mara mbili tosha. Nikangojea mzee aseme Kalonzo tosha, nikaona vile anatembea, anaona safari hii amekuja na bomu. Alikuwa anasema risasi moja, sasa anabeba bomu, na ndio tunamfanya tumsaidie ilipuka volcano ya demokrasia, tuokoe Kenya hii.
Je, safari hii ya kuungana kwa viongozi hawa wawili itawafanya kufika katika State House ama matumaini yao itakuwa hafifu? Ni hayo tu katika makala yetu ya siasa nchini Kenya. Jina langu ni Amisi Titus.